Wakenya 73 waliwasili hii leo katika uwanja wa ndege wa Wilson kutoka nchini Sudan Kusini, huku wengine 105 wakitarajiwa kuwasili nchini hapo kesho. Kati yao kuna wale waliokuwa wamejawa na huzuni kwa kupoteza mali zao, huku wengine wakiwa na matumaini ya kurejea nchini humo kuendeleza biashara zao. Haya yamejiri huku makabiliano mapya yakizuka nchini humo. Zipora Karani anaeleza zaidi.
Ndege aina ya Dash 8 ilitua katika uwanja wa ndege wa Wilson ikiwa imewabeba Wakenya wengine 41 waliorejeshwa nchini kutoka nchi ya Sudan Kusini. Japo walionekana wachovu, furaha ya kutua katika ardhi tulivu ilikuwa bayana. Sawa na wafanyabiashara wenzake, Lilian Kisa ambaye anafanya biashara ya kuuza nguo ametueleza kuwa amani itakaporejea nchini humo hatakuwa na budi kurejelea biashara yake ambayo ameifanya miaka miwili.
Kukitulia tutarudi. Ya, kwa sababu business huko iko mzuri, si kama hapa kwetu Kenya.
Hata kabla hatujaondoka kutoka uwanja huu, ndege nyingine aina ya Buffalo iliwasili ikiwa imewabeba Wakenya 32. Wengi walikuwa na furaha kwamba wamenusurika kifo. Kwa Josephine Kari, hata hivyo, amejawa na furaha na huzuni, kwani alichosalia nacho sasa ni begi hili tu.
Unajua vita ilituanzia kwa nyumba na mtoto. Kukimbia na mtoto, kulala chini ilikuwa shinda, chakula ilikuwa shinda.
Mpango rasmi unafanywa kuhakikisha kwamba kama ni mwili imepatikana inarudishwa nyumbani.
Wakenya wengine 105 wanatarajiwa kuwasili nchini hapo kesho. Aliyekuwa naibu wa rais Riek Machar amekubali kufanya majadiliano ya upatanishi na rais wa taifa hilo Salva Kiir ili kurejesha amani nchini humo. Hata hivyo, licha ya makataa yaliyowekwa kwa viongozi hawa kuafikiana, chama tawala cha SPLM kimethibitisha kuwa mapigano makubwa yametokea katika mji wa Bor. Riek Machar anasema wanajeshi wake wataandamana hadi jijini Juba na inahofiwa kuwa watauteka jiji hilo. Kufikia sasa zaidi ya watu 1,000 wameuawa.
As you see us here, we are not supporting Riek Machar. We are loyal to the system.
If they don't accept talking, we will fight.
Rais wa Uganda Yoweri Museveni anasema mataifa ya Africa Mashariki yatamchukulia hatua Riek Machar iwapo atadharau amri iliyotolewa. Zipora Karani, KTN Leo, Nairobi.